Katika viumbe wawili duniani wenye roho mbaya ni mchawi, kiumbe wa kwanza, kiumbe wa pili nyoka. Na nyoka nimemfanya wa pili kwa sababu sio binadamu. Nyoka anaweza akamgonga mtu mwenye kilo 100. Yule mtu anakufa maskini pale, hata kumla asimle, yeye anakimbia. Haya, kapata faida gani kama sio roho mbaya? Eti kuna faida kapata huyu? Si roho mbaya tu. Basi alikadhalika kwa mchawi. Mchawi anaweza akamroga mtu afe, hata mtaani asiwepo, kwa sababu tu amejenga nyumba nzuri, kwa sababu tu maskini ya Mungu ana mke mzuri, au kanunua gari, au kafaulu masomo yake, sasa atapata kazi, atamsaidia mamaye. Basi na yule mtu akifa, yule mchawi hata kwenye urithi haiti, maana si ndugu yaye wala si mwanawe, harithi chochote cha marehemu, si ndugu yake. Haya, kapata faida gani kama sio roho mbaya? Ndio roho mbaya za wachawi. Ndugu zangu, tumezaliwa karne mbaya, karne za hasadi na uchawi. Chanzo chake ni husuda. Na leo nakwambieni, kuna watu wengi mna tabia kama hizo. Leo nakwambieni, chanzo cha uchawi ni husuda. Mtu yoyote mwenye hasadi kwenye moyo wake, hasidi ni nani? Hasidi ni yule mtu ambaye huwa hafurahii neema ambayo imemkuta ama imemfikia nduguye, jirani yake, jamaa yake. Huyu ni hasidi. Yaani akisikia jamaa yule Muhammad juzi gari yake ndio imetumwa kutoka Ulaya, kesho anaanza kutembea, kashanunua gari bwana, du. Akutana naye, bwana ndio gari yako? Ndio gari yangu. Du. Sasa du ni husuda hii. Wewe sema tu mashallah, yameisha, au sio? Ndio gari yako Du, da. Bwana nzuri du. Da, zinatoka wapi hizi? Hiki ni chanzo cha hasadi. Idu da du da du inatoka wapi? Sema tu mashallah, kama ni gari yako Mungu akujalie upate nyingine, na si mtuombee basi. Hivyo potelea mbali. Kwa hiyo na wewe mwenye mchezo ukimwona mwenzio kapendeza, da umependeza, da du. Bwana, hiyo husuda hiyo. Mwambie tu, Uislamu unasema mtu akipendeza mwambie mashallah. Iliwahi kutokea kwa Nabii Musa, bwana mmoja mbeba kuni, toka na baleghe, kazi yake ni kubeba kuni mpaka mgongo umechakaa kwa makovu. Wallahi ndugu zangu, siku hiyo kamuona Musa akamwambia, mtu we, mtume wa Mungu we, ukienda Jabali Turi kuongea na Allah, naomba umwambie mimi mja wake, hii shughuli ishanchosha, umri unaenda, kubeba kuni nimechoka. Mwambie Mungu na mimi anipe punda nipumzike na shuruba hizi. Kwa hiyo hiyo ndio shida yake, shida yangu hiyo tu, kaniambilie kwa Mungu. Nabii Musa alipofika kwa Mungu akaongea na Mungu mambo yao, mwisho akampelekea salamu hii: kuna kiumbe wako huko kaniagiza nikifika kwako anataka punda ili imsaidie kwenye kubeba mizigo ya kuni, mgongo wake una makovu yule mzee kwa ajili na umri unakwenda kwa ajili ya kubeba kuni. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, unayemuombea humjui yule bwana yule, mpaka afanikiwi kwa sababu ana hasadi katika moyo wake, ana husuda balaa yule. Kwa hiyo mwambie hivi, punda atapata, lakini kwanza amuombee dua punda wa jirani yake mgonjwa. Maana yule bwana anakuishi jirani yake hapa ana punda, lakini punda yake abebi mizigo muda mrefu, mgonjwa. Mwambie amuombee dua tu punda wa jirani yake, akimuombea dua atapona. Akipona punda wa jirani yake, na yeye tutampatia punda. Nabii Musa akamrejeshea salamu yule bwana, bwana mkubwa, vipi? He, vipi vipi? Nimekubaliwa. Unajua watu wanapupa. Akamwambia naam, jambo lako limekubaliwa, lakini kwa sharti. Haya, sharti gani? Mwenye Mola wangu anasema hapo unapoishi kuna jirani yako punda wake ni mgonjwa, hivyo nenda kamuombee kwanza punda wa jirani yako, na ukimwombea Mungu anasema dua yako anaikubali hapo hapo, anapona. Akipona tu na wewe unapata punda. Akamwambia, Musa, Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu, hata sina shida ya punda, nimelizika na mgongo wangu huu unanitosha. Tuseme la ilaha illallah. Hasadi hiyo, hasadi, mwenye hasadi huwa hapendi mafanikio ya jirani yake. Kwa nini hufurahii neema ya jirani yako? Jirani yako leo akipata gari, akitokea mgonjwa ghafla usiku, ndiyo mtakayotumia kumpelekea hospitali. Jirani yako akipata kijana amezaa mtoto mzuri, mtoto wa kiume wa kike, ndiye mtakayemtuma wote dukani. Jirani yako kajenga nyumba, mvua siku moja imetokea, mafuriko yakaja, ama upepo mkali umeuezuliwa upaa la nyumba yako, ndiyo utakwenda kulala kwa jirani yako. Vipi leo hufurahii neema anayopata nduguyo, jirani yako, rafiki yako, kipenzi chako? Roho zetu zimepinda, hasadi zimetawala.